Umasikini ukiwa ni laana kwenye maisha ya kwako, chochote ambacho utajaribu kukifanya ambacho kina lengo ya kukuingizia fedha, kina lengo ya kukuinua kiuchumi, huwaga kinaharibika. Kwa sababu gani? Kuna laana kwenye maisha yako ambayo inatakiwa kufanya wewe uwe masikini, ambayo inataka kufanya wewe wakati wote wewe unahangaika. Kuna watu wanaweza kusema, mbona nafanya biashara sana, mbona najishughulisha sana, mbona najitoa sana, lakini mbona sifanikiwi, mbona sioni matokeo, mbona sioni hatua? Kuna laana kwenye maisha yako ambao mara zote inakuwa inakuvuta kwenye umasikini. Biblia inasema nitabariki kazi za mikono yako. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Chochote ambacho mkifanya ni mapenzi ya Mungu makamilifu kipate faida. Kazi yoyote ambayo unaenda kujitoa na kuifanya ni mapenzi ya Mungu makamilifu, uone faida, uone matokeo, uone kuongezeka. Ni mapenzi ya Mungu makamilifu kila mtu awe fanikiwe kwenye kile anachokifanya. Lakini laana inapokuwepo kwenye maisha ya kwako, kazi yake ni kuharibu kile unachokifanya. Kazi yake ni kupoteza kile unachokipata. Unaweza kusema ni biashara tu. Kuna watu wanakaa kazini miaka na miaka na wanalipwa mshahara mzuri, lakini the moment tu akipata mshahara unasikia maafa yanatokea. The moment akipata mshahara majanga yanawakuta. Lengo ni nini? Ni lengo aendelee kukaa kwenye umaskini. Lengo ni aendelee kukaa kwenye uhitaji. Lengo ni aendelee kuona kama Mungu amsaidie. Ndio kazi ya laana.